Kwenye hilo andiko, na alikuwa anaongea na wanafunzi wake, alikuwa anazungumza na kanisa lake la kwanza, wale wanafunzi ambao alikuwa amewakusanya, akawa anaongea na wanafunzi wake na kanisa. Kwa hiyo anasema nami nakuambia, anasema mstari ule wa 18, nami nakuambia wewe ndio Petro. Hapo kwenye Petro unaweka jina lako wewe uliokoka. So lazima uitwe Petro. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa umeokoka unaitwa Mariamu, unaweza ukawa umeokoka unaitwa Masa, umeokoka unaitwa Joni. Hapo madamu umeokoka wewe ni kanisa. Kwa hiyo Petro hiyo ni wewe uliyemwamini Yesu. Anasema nami nakuambia wewe ndio Petro. Anasema nami nakuambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu, mwamba ni yeye mwenyewe Yesu, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa hiyo kanisa limejengwa juu ya mwamba ambao ni Yesu mwenyewe. Kanisa limepewa mamlaka ambalo ni jina la Yesu. Unapoona Yesu anasema juu ya mwamba huu, maanake kanisa misingi yake ni Yesu. Ndio maana Biblia tunayotumia inaitwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Yesu ndiyo neno. Yohana anaandika vizuri sana kwa habari za Yesu. Anasema mwanzo wa kila kitu palikuwa na neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ndo Mungu mwenyewe. Alafu huyo neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tumeuona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu ndiye mwamba. Kwa hiyo anaposema kanisa langu nalijenga juu ya mwamba, maana yake misingi ya kanisa iko juu ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya kanisa iko ndani ya neno la Mungu. Ndio maana lazima wewe kama kanisa, ili nguvu za giza zisikushinde, ili malango ya kuzimu yasikushinde, lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Anasema mtaujua ukweli na huo ukweli utawaweka huru. Na wanafunzi wakamuuliza kweli ni nini? Mafarisayo wakamuuliza kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Usipolijua neno la Mungu vizuri, neno la Mungu lisipokaa ndani yako kwa wingi, ni rahisi sana milango ya kuzimu kukushinda. Bwana asifiwe sana. Leo unaona tunashuhudia watu wanao wameokoka wakienda sambamba na dunia inavyoenda. Tunashuhudia watu wanaosema wamemwamini Yesu wakiishi chini ya viwango vile ambavyo Mungu alitaka waishi. Kwa nini? Kwa sababu ya upungufu wa neno la Mungu ndani yao. Neno la Mungu linapokaa kwa udhaifu ndani yako, wewe ni mmea uliomea kwenye michongoma, umesongwa na michongoma. Yesu alisema kwa mifano na wanafunzi wake, aliambiwa kwa mifano akasema, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu, zingine zikaanguka njiani, zingine zikaanguka kwenye miba. Na wanafunzi wake walipotaka kujua maana ya ile mifano, akasema walioanguka njiani ni watu wale ambao wanalisikia neno la Mungu, alafu watu wanapita wanazikanyaga zile mbegu, haziwezi kuota kwa sababu ni njia watu wanaikanyaga kila siku. Akasema ile mbegu iliyoanguka kwenye miti, kwenye miba, ni watu wale ambao wanalisikia neno la Mungu, lakini wamesongwa na shughuli za mali, anasa na vitu vya dunia hii. Kwa hiyo hawana muda lile neno likakaa ndani yao, likastawi, likaweka mizizi. Muda mwingi wamesongwa na haka kadunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anataka kwamba kanisa lake milango ya kuzimu isilishinde, lazima lijengwe kwenye mwamba. Bwana asifiwe sana. Liwe tuwe juu ya Yesu.
So Yesu awe juu yako, wewe ujengwe juu ya Yesu. Tunaona nyumba inajengwa kwenye msingi imara, si ndio? Wanaweka pale chini zege tupu likichanganywa na kokoto ili zishikamane vizuri, na wanamwagilia ile zege wengine hata kwa siku 7, alafu na wanakuja wanapanga tofali wakiamini msingi uliowekwa chini, hata tukipandisha ghorofa mbili tatu, una uwezo wa kubeba hayo matofali yatakayokuja juu yake. Bwana asifiwe sana. Sasa kanisa, msingi wetu ni Yesu. Hatuna msingi wa mafuta, hatuna msingi wa maji, hatuna msingi wa matambara, hatuna msingi wa stika za watu za binadamu. Msingi wa kanisa, ili malango ya kuzimu yasikuweze, lazima ujikite ndani ya Yesu. Usipojikita vizuri ndani ya Yesu, haya malango ya kuzimu huwezi kuyashinda. Ndio utaona unaweza ukawa umeokoka ukatokea uzia kidogo tu ukakutoa kwa Yesu. Unaweza ukawa umeokoka ikatokea ghasia kidogo tu ikakutoa kwa Yesu, kwa sababu hujakaa kwenye msingi. Lazima kanisa lijengwe kwenye msingi. Bwana asifiwe sana. Lakini mbali ya kujengwa kwenye msingi, anasema na mimi mwenyewe Yesu nitakupa ufunguo. Nitakupa ufunguo. Mstari ule wa 18 anasema nitakupa ufunguo, lolote utakalolifunga duniani mbingu zitafunga. Mamlaka tuliyopewa kanisa, unapokaa vizuri na Yesu, maombi yako ya kufunga, unaposema nafunga hili jaribu, hili teso linaloendelea kwenye maisha yangu, unapolifungia kama mamlaka ya Yesu iko ndani yako, mbingu zinathibitisha, zinagongelea muhuri pale ulipofunga kwamba hichi tumekifunga pamoja na mtakatifu wetu kule duniani. Unapofungulia jambo lolote hapa duniani, mbingu zinathibitisha kwamba hiki tumekifungulia pamoja na mtakatifu wetu kule duniani. Kama huna mamlaka, kama hujajengwa kwanza kwenye msingi, kwa sababu wengi ni rahisi kusema nafungua kwa jina la Yesu kama ilivyoandikwa, mtakalolifungua. Umekaa kwenye msingi? Kabla ya kufungua ameanza kwanza nini? Bwana asifiwe sana. Ameanza na nini hapo juu? Anasema lazima kwanza ujengwe kwenye mwamba. Lazima ujengwe kwenye mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujengwe kwa mwamba. Anasema nami nakuambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga. Lazima kwanza ujengwe juu ya Yesu. Sasa mtu anaruka hiyo ya kwanza, anakuja kwenye kufungua. Imeandikwa nitakalolifungua na mbingu zimefungua. Umekaa kwenye mwamba? Kabla hujafungua, angalia kwanza, umejikita kwa Yesu? Umekaa vizuri na huyu Yesu? Namna nyingine malango ya kuzimu yataendelea kukutesa, kwa sababu kinachofanya malango ya kuzimu yatuogope sio akili zako, sio sura yako, sio kuomba umekunja sura, sio kuomba unalalamika. Yesu anapokaa ndani yako, neno lako linakuwa na mamlaka, maombi yako yanakuwa na nguvu, yanakuwa na uwezo, yana uwezo wa kuharibu falme za giza. Kwa hiyo maombi ya mtu ambaye amejengwa juu ya mwamba na maombi ambayo mtu ambaye hajajengwa juu ya mwamba, haya ya mtu ambaye amejengwa juu ya mwamba ndio yanayomwogopesha shetani, ndio yanayoogopesha kuzimu, kwa sababu yana chembe chembe za Roho Mtakatifu. Anapotoa maneno yake yanatoka na chembe chembe za Roho Mtakatifu, yanaenda kuharibu giza, yanaenda kuharibu madhabahu za kuzimu, yanaenda kuteketeza maashera, kwa sababu neno lake ni Roho Mtakatifu ametoka. Huyu ambaye hajajengwa kwenye mwamba ni kama wapiga debe. Ndio maana watu wote wanaomba, lakini wanaojibiwa ni wachache. Hata kwenye dini wanaomba. Bwana asifiwe sana. Ndio wakaja na majibu kwamba Mungu mwenyewe amesema jisaidie na yeye atakusaidia. Wapi? Kwa sababu waliomba hakuna matokeo. Wakafunga havikufungika. Wakafungua havikufunguka. Bwana asifiwe sana. Wakasema Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Wapi hilo andiko lipo? Kwa nini walikuja na hilo andiko? Kwa sababu waliona tunaomba hakuna matokeo, tunafungua vifunguki, tunafunga vifungiki.
Kumbe pointi hapa kwamba ili uwe kanisa lenye mamlaka lazima ujijenge ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako kaa vizuri. Ina maana Mungu amebadilika? Eti Mungu amebadilika? Biblia inasema Mungu si mwanadamu hata ajute, hata abadilike. Yeye habadiliki. Biblia inasema Mungu wetu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa nini kanisa la leo wanashindwa na nguvu za giza? Angalia hapa anachomwambia Joshua kwamba usiogope, niko pamoja na wewe kila utakapokwenda. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa mtumishi wangu, ndivyo nitakapokuwa na wewe. Na Yesu anasemaje juu ya kanisa lake? Anapoliaga kanisa analiambia maneno hayo hayo kwamba nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Anamaliza kwa kusema mimi mwenyewe Yesu niko pamoja na nyinyi mpaka ukamilifu wa dahari. Manake Mungu aliyesema na Joshua ndio Mungu aliyesema na kizazi hiki kwa njia ya Yesu Kristo. Yeshua anaambiwa usiogope wala usiogope walio mbele yako, kwa sababu niko pamoja na wewe, sitakuacha, sitakupungukia. Yesu analiambia kanisa lake kwamba kanisa ninalolijenga mimi malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa nini hayatalishinda? Nitakuwa pamoja na hilo kanisa mpaka ukamilifu wa dahari, mpaka mwisho za nyakati. Kwa nini kanisa linashindwa leo? Tumeacha kushika sheria ya Mungu, si ndio? Mungu anamwambia Joshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kwetu. Leo sisi tunakiondoa kitabu cha Torati. Wakristo leo hawataki kusoma neno. Bwana asifiwe sana. Hawataki kuchimba neno, hawataki kuyafuata maelekezo ya Mungu, wapo sawa sawa na wapagani. Angalia Mungu anachomwambia Joshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, ili upate kustawi, ili upate kufanikiwa, kitabu hiki kisitoke ndani yako. Lakini anamwambia kwamba mahala popote unapokwenda, mimi nipo pamoja na wewe. Usiwaogope wanadamu, usiogope nguvu za giza, usiogope uganga, usiogope uchawi. Ndio maana Yesu akikaa ndani yako, ishara ya kwanza unakuwa na ujasiri. Hata kama utaenda miji ya watu, unakuwa na ujasiri. Hata kama utaingia kwenye mahali ambapo wanapasema vibaya, yeye anakupa ujasiri kwa sababu neno moja ambalo Yesu ametuambia, kila ninapoamka anasema usiogope, kila ninapokwenda anasema niko pamoja na wewe. Hata kama mbele yangu kuna vita, hiyo vita si ya kwangu, yeye yuko pamoja na mimi. Hata kama ninakokwenda kuna wazee kama kule Tanga, kuna wagosi wa kaya, kuna mgosi yuko ndani yangu ni zaidi ya wagosi wa kaya. Hata kama nikienda Arusha, sijui kuna wakina Mangi kule, kuna zaidi ya Mangi anakaa ndani yangu ambaye daima ananiambia usiogope, niko pamoja na wewe. Kila ninapokwenda niko na Mungu. Nikienda sijui mikoa ya wapi, kwa makabila yake, kwa wale wazee wanaoogopeka, niko na Mungu ndani yangu. Amesema sitakuacha wala sitakupungukia. Hiyo ni mamlaka iko ndani ya kanisa. Leo tuna kanisa linaloogopa paka kilia tu, paka tu, pengine tu kafata makombo pale, kaona nyumbani kwako kuna mabaki mabaki, kaja nyau ndani tayari, shindwa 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 kabisa. Wewe ni kanisa. Bwana asifiwe sana. Leo tunaogopana hata washirika kwa washirika. Tulipata mshirika mmoja hapo ajabu, anaogopa washirika wenzake, anasema haiwezekani, mimi niko mbele naomba, yeye anaomba nyuma nyuma yangu, anakusudi gani? Na wewe kaa nyuma yako, na wewe basi, na wewe akiomba, na wewe kaa nyuma yako kama unamwazia vibaya. Hivi kanisa unafika mahala unaogopa ajenti wa shetani kanisa. Bwana asifiwe sana. Lazima nenda sawa sawa na maagizo yake. Hakai tu kila mahala. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wenzako wanasema wana Yesu, lakini wanachanjwa, wananyolewa. Sasa kama mchawi anafika mpaka anachukua wembe, sijui anatumia wembe, sijui anatumia vidudu vya ajabu ajabu, mpaka anakamata mwili wako, mpaka anachanja. Si fedhea hiyo?
Kama hujaokoka sawa, kwa sababu wasiookoka wale ni watumwa wa shetani. Lakini kama nimeokoka, lazima nione uchungu, lazima nione wivu. Bwana, ziko wapi ahadi zako? We umesema nikijengwa juu yako milango ya kuzimu haitanishinda. Kwa nini milango ya kuzimu imenishinda? Tatizo liko wapi Bwana mpaka waingie wanyoe nywele zangu? Nitagoma na kula. Lazima niambie Bwana asifiwe sana. Angalia Joshua, walipiga miji mingi sana wakati wanatamalaki ile miji ambayo Mungu aliwaahidi. Lakini walikutana na kamji kadogo Kaea, wakapigwa wana wa Israeli vibaya. Yoshua akajua Bwana alishaniambia yuko pamoja na mimi kama alivyokuwa pamoja na Musa. Mbona Musa wakati yuko naye hakuna jambo lilishindikana? Kwa nini leo mimi napigwa na mji mdogo kama mji wa Ea? Akalarua mavazi, akajizila mbele ya Bwana, anamuuliza Bwana, nimekosea wapi? Kwa nini anajizila? Anaona si kawaida. Bwana yuko upande wetu, tunapigwaje? Mungu akamwambia kijana mmoja amefanya yasiyofaa, amechukua vitu ambavyo vimetolewa sadaka kwa mashetani ambavyo mimi nilikataza msichukue, yeye akachukua kahifadhi. Yesu akasema nimeshaelewa. Kwa hiyo kumbe, jifunze mtoto wa Mungu. Mungu anapokupa mamlaka lazima zingatia kushika neno lake, kushika sheria yake. Unapokwenda kinyume na neno lake, maana yake unafungua milango, shetani anaingia kwako, anakupiga tena. Yule alifungua milango ya adui wao, kale kataifa kaea, kataifa kadogo, wakashindwa, wakakimbia vita. Mungu yuko ndani yako, unakimbia vita. Yesu akasema hii si hali ya kawaida, kuna kitu hapo tumekosea. Kwa hiyo kumbe tunapokosea shetani anapata nafasi ya kutushinda. Unapotenda mambo kwa udhaifu, unamfungulia milango adui kukushinda. Mungu akiwa upande wako, angalia hapa anachosema, usiogope chochote. Mataifa yaliyo mbele yako usiyaogope, usiogope kitakachoinuka mbele yako, maana mimi mwenyewe Mungu niko pamoja na wewe. Sasa leo kanisa, kwa nini tunapigwa na mashetani? Kuna mahala tunakosea, si ndio? Mbona mnaitikia kiudhaifu? Kuna mahala tunakosea, si ndio? Tunakosea. Kanisa sio la kupigwa na shetani. Wapige dini kule, sio wewe uliokoka. Zishindwe imani zingine, sio wewe, kwa sababu wewe una mamlaka. Mungu anakaa ndani yako. Unapomwamini Yesu, Mungu anahamia kwako. Lazima utengane na hii dunia. Lazima usifuatishe namna ya dunia hii. Lazima usiende kama dunia inavyoenda. Ukienda kama dunia inavyoenda, malango ya kuzimu huwezi kuyashinda. Kwa sababu shetani ni roho kamili. Bwana asifiwe sana. Ni roho kamili na ana ufalme wake. Na Mungu ni ufalme. Ndio maana Yesu anaitwa mfalme wa wafalme. Ufalme wa Mungu una nguvu dhidi ya falme zote. Ndio maana anapokaa ndani yako, wewe unakuwa na nguvu dhidi ya chochote. Bwana asifiwe sana. Pepo vitatoka, lakini matendo makuu ya Mungu hayataonekana kwa sababu hatujataka. Wewe amua hata sasa, kaa vizuri na huyu Yesu, shika sheria yake, lizingatie neno lake, utaanza kuona matendo makuu Mungu akifanya kwenye maisha yako. Utaanza kuona nguvu za giza zikikuogopa wewe. Popote unapoenda wewe utakuwa ni wa tofauti. Tunaogopa leo mpaka wachawi. Tunaogopa leo mpaka wachawi. Kwa nini tunaogopa? Kwa sababu hatuko vizuri. Na si gharama kusema labda kuwa na nguvu hizo nijitese hapa anasema tenda sawa sawa na neno langu nililokuamuru. Unapokuwa mwaminifu katika maisha yako, mwaminifu katika maisha yako, umeachana na kitu kinachoitwa dhambi, umeachana na anasa. Dhambi zingine leo ziko kwenye mtandao, kuangalia mapicha mabaya yanamfukuza roho.
Mmekaa na masimu haya, mnapekua, mnataka kuona nini huko ndani. Unapoingia kwenye maombi, roho hawezi kushuka. Bwana asifiwe sana. Kwa nini unakuwa mpekuzi humu? Unataka kujua nini cha zaidi humu? Yanawafukuzia utakatifu wa Mungu. Uwe mwaminifu, ukiona vitu vibaya fumba macho. Moja nikamwambia, wewe unacheza na hii huduma. Yaani unatoka unaenda kwa halala yako, alafu ukija unataka upande hapo kuimba. Sasa ole wako. Akavizia ibada za katikati, mimi sipo. Bwana asifiwe sana. Bado sijafika, wanakwaya wamepita. Aliyepita akasema, waimbaji tupita mbele tufungue ibada. Na maovu yake kapanda. Akashika hii mic. Ile tu haleluya, alipaliwa hapo hapo. Kaacha mic, kakohoa, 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 kakohoa mpaka kaenda kuomba msaada huko, macho mekundu. Nilisema wewe njia zako sio nzuri. Unatuaga hapa unaenda kwa mahawala. Sasa marufuku kuimba. Yeye akafikiri utani. Bwana asifiwe sana. Alishughulikiwa na maiki. Hebu niambie, hiyo hali ikikaa kwako, Bwana asifiwe sana, ikikaa kwako unaionaje? Ni nzuri sio nzuri? Kwa nini isikae wakati umeokoka? Wewe na mimi cheo chetu kimoja, wote tunaitwa tumeokoka. Naanza kuwa na uoga, mara yule anaomba vibaya, wakati wa kuomba ananiangalia. Nashukuru Mungu alimwondolea huko. Sisi maajenti wa shetani ni furaha kwetu, kwa sababu tutajuaje kama nguvu za Mungu ziko kisawasawa? Faida ya ajenti wa shetani, Mungu anakujulisha kwamba mwanangu, niko na wewe. Yaani pasipo adui huwezi kujua kama una Mungu. Bwana asifiwe sana. Anapopigwa adui, anaposalenda adui, ndo unajua kumbe Mungu yuko pamoja na mimi. Angalia Daudi, kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tunazikamata, tunazinyonga. Ndio maana wakati mwingine tunakuta tumelala, lakini unakuta unapigana, unakuta umelala, unakuta unanyonga watu. Ndivyo tulivyo. Yesu akikaa ndani yako, lazima nguvu za giza zikukimbie. Majeshi yake yalishindwa, lakini huyu mwenye Yesu alimua Goliati, akakata na kichwa, akamwambia hichi hapa kichwa chako. Ndo kanisa, kanisa ndo hilo. Usimsome Daudi kama Daudi tu mwana wa Yese. Nguvu za Daudi kwa sababu Yesu alikaa ndani yake. Angalia hata anapomwendea Goliati, hajaenda na silaha, anasema wewe unanijia kwa hilo limvumo lenye uzito 600, mimi ninakujilia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi ambao wewe umemtukana. Hilo ndo kanisa. Tunakabiliana na nguvu za giza kwa mamlaka tuliyopewa inayokaa ndani yetu. Hiyo mamlaka ina faida kubwa kwa kanisa. Unapenda vitu vya dunia hii vinakuharibia upako. Penda penda matakataka ya dunia hii, utachezewa na shetani na mbinguni ufiki. Lazima yakatae matakataka ili kwanza uwe mshindi hapa, alafu ufike mbinguni. Mtu anaona kukaa vizuri na Yesu hutaki, kwa sababu kuna vitu sitaki kuviacha, kwa sababu wewe mamlaka ya Yesu haikai ndani yako. Inapokosekana kukaa ndani yako, maana yake milango ya kuzimu inakuwa na nguvu juu yako. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Wewe ukikaa vizuri ukalishika neno la Mungu, kuna faida kubwa kuliko tunavyodhani. Maana wengi wanafikiri faida ya kukaa na Yesu ni kwenda tu mbinguni. Tunaanza kuiona faida yake hapa hapa duniani. Angalia huyo Mfilisti alisumbua majeshi ya Bwana, alitukana kanisa la Mungu, na anasema kabisa, tokeni na yatukana majeshi ya Mungu wa Israeli. Ndivyo leo shetani anatukana kanisa. Ameinua vitu vyake vinaonekana ndo vina nguvu, vinaonekana ndo vina uponyaji, Vinaonekana ndo vimebeba utukufu, lakini sisi tuliokaa na Yesu tutaendelea kuipeperusha bendera yake, tutaendelea kuonyesha nguvu za Mungu, tutaendelea kukaa na Roho Mtakatifu. Cha Mungu kitaonekana na cha shetani kitaonekana. Lazima tuone uchungu. Leo shetani anatumia vitu vinyonge na vinaonekana vina nguvu kweli. Kanisa tunatukanwa. Bwana asifiwe sana. Iko wapi mamlaka ya kufunga na kufungua? Iko wapi? Fikiria kama hapa wote sisi tuna mamlaka ndani yetu, tuna amri ya kufunga hizo nguvu zao wanazoonekana leo ni kama nguvu za Mungu. Tuna mamlaka ya kufunga na zikafungwa, lakini ndo kwanza tunazikimbilia. Sema Bwana Yesu, niko tayari, hata saizi sijachelewa, niko tayari. Angalia taifa la Israeli limenywea. Kaka zake Daudi wako pale, wamepata mafunzo ya jeshi ya kuua simba kwa kukamata mkia. Daudi hajapata hayo mafunzo, lakini anasema.